Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's the first time at LevyneTV, ensure kama subscribe or like this video, una comment, alafu na share. So guys, niko hapa hivi with this guy. I think you remember this guy, this Roba's brother. Ashafika hapa hivi because this guy demanded akuje. And the reason is tuko hapa hivi, hatuko hapa hivi vita, hatuko hapa hivi drama, we are here to solve kama men. The advice naweza wapa kama sisi wanaume tuko hapa hivi, tafadhali try to avoid your temper. Solving involving a temper, hakuna solving inaleta tu dispute zingine ambazo si mzuri. So venye tumekuja hapa hivi, bra Roba kwa hapa hivi. Nimeona amekuja na mami yetu, nikamchukua kando, nikamweleza, nikamwambia bro, just chill. Tukaa hapa hivi tuongee kama wanaume, tujue a way of solve. Josiah pia nimeona pia ako na mamioto yake. Ako hapa hivi anataka kunipiga hadi mimi. Sielewi.
Juu sipendi ujinga mimi.
Okay, it's okay. Upende ujinga. That's good. Hakuna mtu yote anapendanga ujinga.
Tame your tongue.
Hakuna mtu anapendanga ujinga. Sawa? So we are here to solve as men. Tusipigane. Your brother yuko hapa hivi, si ndio? But you are here to represent your brother, si ndio? So let's keep this peaceful. Tuongee kwa uzuri, tuongee kwa amani, tupate a solution ya kusolve this. Sawa? Ukoaje?
Mimi niko poa, lakini sasa siwezi sema niko poa juu kuna vile na feel ati brother yangu amenyang'anywa kila kitu in the name of ya mtu sijui hata ako aje. In fact I'm wondering how mtu anawezaje kuwa anakaa na bibi ya wenyewe analishwa na yeye sasa bado wanakataa tuchukue what is ours. Then now you can see the life of Roba is ruined. Huh? Hata sijui niseme nini. So si yuko poa.
Josiah, this is Roba's brother. Ulisema unaitwa?
Mimi naitwa Jogo.
Njogu. So Njogu, what's the thing unaweza mwambia? Ako hapa hivi.
So mimi kitu tu naweza mwambia.
Men to men.
Kitu tu naweza kuambia my brother. You are a brother. Talk with your friend. Kwa sababu siwezi muita your wife. Mwambie rudisha pesa ya Roba. Mwambie rudisha kila kitu. Kama mnataka kukaa na msichana ni sawa. Kaeni na msichana, lakini maisha ya Roba irudi sawa sawa.
Sasa na wewe mwanaume,
Tena mtoto, nisikiliza kwanza, my friend. Tena mtoto lazima mturudishie. There is no way you can go with your blood.
mtoto ni wako, mtoto ni wenu. Wewe uliona akitumiwa pesa?
Bro, look here. Hizi si picha. Hizi si picha za nani? Za huyu mtoto.
Though mtoto sijamu, ako wapi?
Mimi usiniulize, usiniulize penye mtoto yuko.
I've not sijamu, eh? Mtoto yuko wapi? Sijaona mtoto by the
You
Ati tusikuulize mahali mtoto wako.
way.
should not ask me that question. Usiniulize penye mtoto, mtoto ni wangu. Mimi ndo ninajua penye yuko.
Goja.
Wewe kwanza unaongea kama nani?
Listen.
Ah, no, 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 no.
Goja, goja. Yaani unataka kusema tunatoka hapa bila mtoto?
No, kindly guys. Wacha niwaambie one thing. One thing I want to tell you ni kwamba nimewaambia we are men hapa.
Mwanaume.
Ku raise your temper, kila mtu aki raise your temper, hakuna kitu solve hapa.
Mimi naona hizi madrama, hizi ni madrama.
Unajua wanaume ni kama wahenga. Wanaume ni kama wahenga, wanafaa wanaele kuja na maelewano. Ama aje?
Kama huyu jamaa anasema nini? Kama wahega wahega nini?
Mwanaume.
Mandume mbili,
No, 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 no.
Nimekwambia hizi hii
dume mbili unafaa mkuwe na maelewano.
Simama hapa, simama hapa hivi bro.
Okay, mnakaa chini mnasema tunapanga aje? Oh, mtoto ako pande gani? Mimi iko pande gani? Basi.
Atuambie mahali mtoto wako.
ona.
Unajua kitu ya kwanza bro, si tuko hapa unaona tumesimama kwa barabara, si ndio? Wewe ndio umekataa tusiingie kwa boma, tukae kwa barabara. As guys you can see tuko kwa barabara by the way. Tuko kwa barabara. Tunakuja kusolvia kwa barabara.
Ama tuende kwa nyumba.
Eh? Why don't we tuende huko tukae kama ni kwa nini zetu?
Kama
Tuongee tukae
We talk
familia, kama
vizuri.
Sikiza,
man to man.
family.
sikiza.
Eh?
Unajua hii issue, this issue we must involve chief. Chief lazima kuwe kwa hii maneno. Serikali lazima kuwe kwa hii maneno. Hii maneno huwezi kuja tu ovyo ovyo hivyo venye mnatembea mnakuja hata bila chief ama bila serikali yeyote mnakuja kwangu na hii maneno serious.
Okay.
Okay, what I can say. Wewe peke yako ushaona ni mambo serious. Masai, ushasikia hiyo statement?
Basi ama mmalisa.
Mambo serious. So I think ushaelewa because kutoka kitambo ulikuwa unasema tunakuprank. We are not pranking you.
I feel it's serious because mara ya kwanza mlikuja nyumbani, then saizi tena mmerudi.
Sawa? You feel it serious? Uh-huh. Of course you say tukuje. Of course you say tukuje.
I said yes because I wanted to solve the issue.
Yeah. So wacha nikuulize.
Lakini niliwaambia mkuje na chief, mmekuja bila chief, mnatembea.
Okay, nikuulize, how can we solve this kwa barabara? Then we should go at home tukae kama ni kwa homestay to solve tukiwa hapa hivi hata watu wakipita na shida. What's happening?
Baadhi ya hiyo unajua pia
Tuende place tu tumekaa place
At least hata tukae chini.
tunaleta picha.
vizuri tukae tu solve.
Utapigia chief ama nipigie chief wangu akuje?
Hata huyu msichana
Wacha nikwambie, other thing I can say, issue, what I can say, issue before ifikange kwa chief, nyinyi peke yenu inakuwa mmeshindwa kusolve.
Hii ni issue siwezi solve bila chief.
The moment mmeshindwa kusolve, mnaingisha serikali.
Sasa mnaingiza msao nyumba kumi.
Sawa? So what I can say, okay, what I can say, Josiah, nisikize. What I can say, sisi tuko hapa hivi ni men to men. Sawa? Before tufikie chief ama mambo ya tushinde, sisi pekee tunafaa tukue hapa hivi tujaribu kuelewana. Because hii si mambo ya kupigana. Kama Lynn amekula pesa ya anaitwa nani? Anaitwa Roba.
Roba.
Sawa? Achukue pesa amrudishie pesa yake. Sawa? Roba sasa yako hapa hivi, hana mahali pa kwenda. Unasikiza? Hana pahali pa kwenda.
Na pia wewe ni mwanaume.
Sawa?
Don't you feel
Hata juzi ni jana amenituangia mtambo akaniambia, "Masai niwekea 200."
hiyo kitu kwa roho?
Yes, Roba.
Unaona?
Just imagine.
Na imagine mtu ambaye ako na mamilioni ya pesa anakuomba 200. Kusema tu ukweli.
Don't you feel that?
Eh?
Mimi hakuna kitu nitaongea na nyinyi.
Pia wewe ni mwanaume, my friend.
Hakuna kitu nitaongea na nyinyi bila chief.
Pia wewe ni mwanaume kama mimi.
Sikiza, according to my own personality and my own principles. Unanipata? Lazima ni involve chief kwa hii maneno. Chief lazima kuwe aketi chini hapo tukiongea. Akuwe kama witness.
Kwa chief kufika kwa chief si shida, lakini si kwanza muelewane kwanza nyinyi mambo mbili, mweleta mrembo pale katikati, basi mwelezane ukweli.
Yes.
Ikishindikana hapo sasa mseme haya chief namna gani kwija, ama tuachie mtu mwingine.
Hata nataka nionane na Lynn. Nimuulize hizi picha ambazo tumepigwa. Amepigwa, imagine amekuja mpaka nyumbani.
Wewe unajua lini kwa muda gani?
Amekuja mpaka home. Listen, nisikilize kwanza, my friend. Wewe ni mwanaume kama mimi. Give me your ears. Amekuja tumepigwa naye picha. Huyu mtoto tukimtoa maternity. Tumepigwa naye picha huyu aka katoto kutoka kawe kadogo. Hebu imagine sasa ati
It's very sad. It's very, very, very sad.
so sad.
Ndugu yangu, mimi naweza waomba kwa amani ya Yesu,
Amen.
Kristo, basi.
kwa amani ya Yesu,
Unaona sasa Mungu ameweza kukuguza.
Basi.
kwa amani ya Yesu,
Eh? Eh?
Basi, basi, basi.
msije mkaribu ndoa yangu. Miaka 5 ni mingi, hamjui yale ambayo tumeyapitia,
Miaka 5.
Asikia amesema Roba alikuwa amekaa naye kwa miaka 5 na yeye anasema amekaa miaka 5.
kwa mabaya, kwa mazuri tumeishi.
Miaka 5.
Wewe, mimi ndo naongea. Wakati ulikuwa unaongea nilinyamaza.
Okay, sawa.
5 years isn't a joke in marriage. We've gone through thick and thin. Mazuri mabaya tumeyapitia.
Milima na mabonde.
Na mimi siwezi pendelea muharibu ndoa yangu. Sawa sawa?
Hata si hapa hata hakuna mtu amekuja kuharibu ndoa.
Okay.
Ile kitu tunataka hapa tu ni Roba anataka apata haki yake. Yeye ana shida na mrembo.
Mnataka pesa, mnataka lini?
Okay, wacha kwanza tuende kwa Lynn. Tufuatilie, tusikize vile Lynn anasema, tusikie kama yeye mwenyewe anakubali pesa ametumiwa.
Basi.
Akishakubali aturudishie pesa yetu, msichana tukuachie.
Wewe unajua kwa nyumbani sasa?
Ako nyumbani?
Nimekuuliza, unajua sasa yako nyumbani, unasema tuende nyumbani?
Unaweza ni mrembo wako, unaweza mdungia mtambo, mwambie kuna mambo kidogo hapo nyumbani kwija.
Kwani wewe ni mwanaume kivuli? Haujui kwako, haujui, you don't have mipango ya kusema huyu msichana anafaa kukua hapa mahali fulani. Yaani hujui mahali mrembo wako wako na unasema ni mrembo wako.
Sasa unanigombanisha kwa bibi yangu wewe.
Eh?
Unanigombanisha kwa bibi yangu?
Okay, sikugombanishi kwa bibi yako lakini unaniuliza kama mi najua ako nyumbani. Wewe mwenyewe ukatunyang'anya msichana then unaniuliza kama najua ako nyumbani. Hilo ni swali gani?
Mbona unasema tuende nyumbani huko?
Mwanaume kama wewe na ndevu hizi zako unaniuliza swali kama hiyo wewe, nipandishe mori.
Anataka kukupandisha kimori kama kia Masai Masai.
Ah.
No.
Eh, ah, ngoja, ngoja.
No.
Msitwangane, kweja.
No. We are not here to fight.
Unajua ndume mwekwe na
Sawa. We are not here to fight, bro.
Sasa hapana Masai leta.
maelewano jamani. Hapana, hiyo hapana ishikwanga na mtu tofauti.
No. Cheki bro. We are not here to fight.
Mwache huyo nuga kuje, mwache.
Sawa, sawa. We are not here to fight.
Basi.
Wewe nitakuonyesha wewe.
Sawa. We are not here to fight.
Tufanye hivi.
Kindly.
Kwanza naomba tuende kwa nyumba.
Kindly. Kindly. Sawa.
Kama itawezekana, kama kutakuwa na mawezekano twende chumbani ama aje.
We are not here to fight. Sawa. Huh?
Ndugu yangu,
Na utulize hiyo ulimi yako, sawa? Chunga hiyo ulimi yako. Usiongee ovyo ovyo kama mwanamke wewe. Sawa?
Mi naomba kama naomba kama kutakuwa na uwezekano twende chumbani.
Uko kwangu.
Twende chumbani.
We transfer.
Sasa kama anatoa vitu furugu hapa barabarani na tukifika nyumbani.
Okay, for the last time. For the last time.
Vurugu si mzuri.
Mnataka kwenda kwangu? Muongee na Lynn?
Hiyo ndio ombi.
Eh?
Tuende kwako.
Hiyo ndio maombi yetu. Kama itawezekana, kama utatupa ruhusa.
Ama hutaki tuende kwako. Kama hutaki kwenda tuende kwako, say it. Hapa hivi tukisikiza.
Okay.
Sio lazima tuende. It's your nini option.
Let's go.
Actually, unajua we want to know because where your moods wanaziona sio mzuri.
Let's go.
What I can say, wacha sisi tunatoka hapa tuishie.
Na tusifike huko ututolee majembe tena.
Sawa? Masaa hata twendi huko. Sawa? Wacha kwanza niongee na I have to talk, wacha ni talk na Roba kwanza, then I look for you.
Si twende, mnataka kwenda kuona Lynn, twende.
Sawa? I talk with Robert and nipate na wewe. So bro, no problem.
Naniharibia wakati.
Yeye peke yake atatafuta. Sawa? Yes, wewe peke yako utatafuta. Ama nitakutafuta before we meet that tutafanya nini?
Lakini ujue wewe.
Sawa? I'll have to look for you because hatuwezi enda kwa direct tuanze kupigana. Hapana.
Sira za mwanamke peleka kwenu bana.